Mama Samia hatukutaki, kama kutekwa acha nitekwe, maana ya maisha mimi nimeshachoka. Nimeshachoka kabisa, hata nikifa leo mimi siwazi. Hata nikija kukamatwa na polisi nikafie jela siwazi. Lakini we mama tumekuchoka, sisi hatukuelewi. Achia kiti hicho. Yaani chama cha CCM sio kama hatukipendi, tunakipenda, lakini wewe ndo hatukuelewi. Ungeachia tu madaraka, urudi Zanzibar, tuachie Tanzania yetu. Maana yani sasa hivi kila sehemu kero, yani ukienda kwa mwenye mwendo kasi huko kero. Yaani serikali inaonekana haifanyi kazi, kumbe na wewe ndo kiongozi. Kwa hiyo tuachie tu nchi yetu, waingie viongozi wengine. Yaani wewe bora uwe hata diwani au mbunge, lakini sio uwe rais. Kwa hiyo kama vipi, wewe tuachie tu nchi yetu, sisi hatukutaki kabisa. Mimi naongea kabisa, hatukutaki. Mimi mwenyewe sikutaki. Wewe rudi tu kwenu Zanzibar, maana toka uingie mimi sijawahi kusikia umezindua kitu kikubwa kama kipindi kile Ankomago. Unaambiwa leo kazindua standard gauge, kaanzisha mradi wa kujenga treni, mara kaanzisha.
Jamani, ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni jirani yake na Lamso, rafiki yake sana. Hasa jana mida kama saa 7 usiku hivi nilikuwa nasikia kelele kutokea pale kwake, nikaenda kuangalia labda kuna nini, ila sikumkuta Lamso wala mtu yoyote pale, lakini nikaona simu yake tu pale. Sasa password yake waga mimi naijua, nikaichukua ile simu labda nimpigie mama yake, labda yupo kule. Mama akasema hayupo, marafiki zake pia nao hamna. Kuanzia saa 7 ile usiku mpaka sasa hivi hapa muda huu hapa Lamso bado hajaonekana na sijui mpaka sasa hivi yuko wapi. Sasa jamani, naombeni msaada wenu jamani, kama mtu yote atafanikiwa kumuona atoe taarifa basi kituo cha polisi.
E bwana, hali inazidi kuwa mbaya nchini Tanzania. Kijana huyu ambaye alizungumza maneno hayo uliyoyasikiliza hapo, mpaka wakati huu inasemekana hajulikani wapi alipo na ametekwa. Aliyetoa taarifa hii ni rafiki yake au jirani yake ndiye ametoa taarifa hii kwamba huyu kijana aonekane alipo mpaka wakati huu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ametekwa. Taarifa za kutekwa takribani kila kukicha utasikia mtu katekwa. Hizi taarifa zinazidi kusikitisha na kuumiza mioyo ya Watanzania. Imagine kila siku mtu lazima atekwe, kitu ambacho kinazidi kusisimua na kustua Watanzania wengi. Jana mmoja katekwa, juzi katekwa, na leo tena unapata taarifa ya namna hii, kitu ambacho kinazidi kutishia amani ya Watanzania. Kumbuka tupo katika mwezi wa uchaguzi, mwezi ambao unahitaji kuwepo utulivu na amani ya kutosha ili Watanzania waweze wakapige kura kwa uhuru, lakini yanatokea mambo kama haya yanayozidi kustua na kuteteresha hali ya usalama wa raia katika nchi ya Tanzania.